Shuka.
Namba tena.
Alo, we. Upo chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi? Kwa kosa gani?
Umevunja masharti na mipaka ya Afrika.
Kivipi?
Mimi hapa Komando Kipenzi.
Makubwa. Lambo kashakuja Bongo.
Unaelewa ninachokwambia? Unatembeaje kwenye msitu huu wa Amazon hauna bodyguard? Wewe. Upo chini ya ulinzi hapa.
Kwa kosa gani?
Umevunja masharti ya Tanzania hapa na Afrika nzima.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Utaelewa tu unavyoongea hapa na Komando Kipenzi.
Makubwa haya. Huyo Lambo siku hizi kashakuja Bongo.
Kafungiwa ndani refu na serikali hapa. Sasa hivi kuna bahasha za kaki. Sikiliza, huwezi kutembea msitu mkubwa kama huu Amazon bila bodyguard. Utugee shida sisi hapa baadaye tunaambiwa tulinde mipaka ya Tanzania hapa. Hebu njoo huku. Njoo nikukague vibali. Wewe raia. Raia wa nchi hii. Sawa. Wewe na wasiwasi wa Tanzania wewe. Naomba nikukague vibali vyako.
Ina maana siku hizi kutembea mpaka vibali.
Usibishane na jeshi la mgambo. Njoo huku. Njoo huku. Kamanda anafika hujakuja? Hebu njoo nikukague vibali vyako huku. Nina wasiwasi na wewe uraia wako. Njoo hapa. Umeona hili ndio ndaki la kijeshi.
Sasa ndaki shimo hilo.
Sio shimo, tuna siri kubwa sana za kijeshi ziko hapa. Hapo kuna nyuklia iliyosababisha Tegeta kwa nyuki, Tegeta kwa nyuki, nyuki ndio ilianza hapa. Mahaya. Hebu sogea hapa nikukague.
Sasa mbona unavua shati, unanikagua huku unavua shati?
Usimpangie mwanajeshi anavyotaka kufanya shughuli yake. Wewe umewahi mara ngapi? Naika hapa. Hebu mikono juu kidogo. We. Tuli.
Sasa kaka unataka kunifanya nini? Vibali gani vinakaguliwa huku shimoni?
Shimoni Kariakoo peke yake, mjini hamna shimo zaidi ya Kariakoo, nitakupalapata njoo.
We kaka bwana niache.
Tuli, ukipiga kelele. Nina roho mbaya.
Basi naomba mwanajeshi nisamee.
Tulia hapo, tulia.
Ah, we kaka, wewe umeniambia mwanajeshi, mbona hujanionyesha hata kitambulisho chako kama wewe mwanajeshi?
Kwa hiyo unabishana na serikali?
Sibishani na serikali, nataka nione kitambulisho chako, wewe mwanajeshi wa wapi?
Mimi mwanajeshi wa Konde Boy jeshi.
Eh?
Eh.